Okay, so fact kuhusiana na WIZKID actually. WIZKID ni Mnyamwezi ambaye anashindanishwa sana na Davido kwenye muziki wake, you know.
Yeah. Ni kama bongo
Lakini aliyeanza kufanya muziki ni WIZKID.
of course, yeah, kitambo.
We know that for a fact, no?
Yeah.
Yeah, ndo ameanza kufanya muziki wake by the way WIZKID. Wakati WIZKID anaanza kufanya muziki, alikuwa aamini kama kuna siku moja atakuwa WIZKID. Kwanza hata hilo jina tu lenyewe kufika kuwa Kid, yani ile WIZKID. Yeye alikuwa hataki liwe WIZKID. Kid, Kid.
Yeah, ilikuwa
Hakutakiwa, yeye alikuwa anataka kujiita Wizzy.
Wizi, okay. Wizi ndio maana ngoma zake zamani unasikia Wizi.
Tena Wizzy, Wizzy, not Kid.
Aha.
Yeah, so WIZKID sasa hivi jina lake lingekuwa ni Wizzy. Baada wakati anaenda studio, producer ambaye alikuwa anakwenda anaitwa Michael Duffins ndo producer ambaye alimwambia, oya, sikia mwanangu, hakuna cha Wizzy Boy hapa.
Yeah.
Such disciple.
Oh, weka WIZKID.
Weka kwanza, si alianza na Wizzy. Akasema okay, let me call myself Wizzy Boy. No, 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 my brother. Sema kipindi hicho hata lafudhi yake ni ya Kinigeria kabisa.
Ya Kinigeria hiyo. Unajua WIZKID mwanangu ana ile lafudhi fulani hivi ya Kinigeria kabisa yenyewe ile.
Kabisa, yes, yeah.
Hata ukimsikia akiwa anaongea ana ile kabisa, ni kama ni mtu wa Arusha, you feel that uzito wa ulimi wake. So na yeye pia, hata Davido pia anayo hiyo.
Yes. Hata Davido.
Yeah.
Yeah. So kutoka kwenye WIZKID mpaka kwenye Wizzy, kutoka kwenye Wizzy mpaka kufika kwenye Wizzy Boy ambapo producer yake akasema oya, hiyo aliwezi likakaa sawa hilo kabisa. Naomba ubadilishe jina, kama vipi sikupi ngoma yako.
Yeah.
So WIZKID kwa haraka haraka akasema okay, kutoka kwenye boy let me call myself a kid kwa sababu bado ni mdogo.
Kid.
So akaamua kujiita WIZKID.
Kid, yeah.
Tena sio Wizzy, Wiz ni Wizzy Kid.
Wizzy Kid. Okay.
Kulikuwa kuna double ZY. Ngoma yake ya kwanza kutoa alikuwa anakwenda kwa jina la Wizzy ya double Z Y Kid.
Why, yeah. Wizzy.
Wizzy Kid.
Wizzy Kid.
So Wiz.
Okay.
Yeah. So kutoka kwenye hiyo Wiz, Wizzy mpaka kwenye Wiz ya single Z.
Ah, that's very interesting.
Alafu mwisho kuwa Kid. Kaka kuna kahistoria karefu sana kwenye hiyo jina.
Of course.